Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na hivi leo tuko katika somo la tatu katika robo ya tatu ya mwaka 2020 tunapoangalia kitabu cha Kutafuta Marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Naamini umebarikiwa sana na somo la kwanza na la pili. Tumeona sababu za kushuhudia, tumeona nguvu za ushuhuda binafsi, na somo letu la leo, somo la tatu, linasema kuwaona watu kama Yesu anavyowaona. Naamini utabarikiwa sana ukiungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na kama ilivyo ada, niko nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, kwa niaba ya wote wanaoshiriki kukuandalia kipindi cha leo na kukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatupatia ombi la kufungua.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, mtegemezaji wetu na mwalimu wetu. Asante Baba kwa fursa hii ya kuja kutafakari neno lako.
Amen.
Twakusihi uwe nasi hapa studio, lakini uwe na mtazamaji na msikilizaji popote pale alipo, ili kipindi cha leo hata kama kinaendeshwa na watu, lakini wewe ndiye uwe mwendeshaji mkuu.
Amen.
Utubariki kupitia kwa huduma ya neno lako katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, je, Bwana Yesu anatuonyesha kanuni gani nzuri ya msingi ya kimtazamo katika kushughulika na watu?
Nakushukuru mwenyekiti. Kwanza niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya somo la juma hili. Wataalamu wa mambo ya kijamii na saikolojia wana msemo unaofahamika kama kwa Kiingereza personality clash. Maana yake ikiwa ni kama ukinzani wa haiba au mgongano wa haiba. Watu wa namna za haiba tofauti wanapopishana kwa namna ambazo wakati mwingine zinatokana na tofauti tu, si kwa sababu kuna chuki. Ni mawazo mara nyingi ndiyo yanayopelekea kwenye mtazamo huo, sio kwa sababu kuna mtu amemtendea mwenzake jambo ambalo ni baya. Na kwa maana hii inawezekana hata watu wakagongana kwa namna ambayo isingepasa hata wagongane, hawajasemezana. Sijui kama mwenyekiti umewahi kuona mtu ambaye ulipomtazama tu hivi hukujisikia kumpenda? Namna fulani tu, labda hata anavyozungumza, anavyokutazama, wewe labda pia hata wewe mtu huyo alijisikia vibaya alipokuona, labda hata hakukwambia. Hiyo ipo katika maisha ya kibinadamu. Tunachokiona katika somo la leo, kichwa chetu kinaposema kuwaona watu kama Yesu anavyowaona, ninakiona kwa namna ambayo naamini tutakapokijadili vizuri hapa tutakiona kwa undani. Yesu aliona uwezo, aliwaona watu kwa namna chanya, hata pale ambapo hawakuonekana kwa wengine kwamba ni watu chanya. Tabia zao zilipokuwa dhaifu, namna zao zilivyokuwa labda hazivutii. Fungu letu linasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Na hiyo ipo katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 aya ya 19. Na naipenda ile sentensi ya mwisho pale katika sehemu yetu ya utangulizi kwenye ukurasa huu wa 29 anaposema Yesu aliona uwezo wao waliopewa na Mungu na aliwatazama kwa jicho la wokovu. Ndivyo alivyoona watu.
Amina. Nakushukuru mchungaji Tuvako. Ndiyo mchungaji Mika.
Nashukuru mwalimu, na mimi ni mwenyekiti, na mimi nimefurahia somo la juma hili, naona kama ni la pekee sana. Yesu aliwatazama watu kama anavyosema pastor, kama wenye uwezekano wa kuwa watu wema na kuokolewa. Na inaleta picha kubwa. Nimesema mara kadhaa kuna watu ambao sikuwahi kudhani kwa mfano kwamba wanaweza kuwa Waadventista, lakini baadhi yao leo ni wachungaji.
Yeah.
Nilipokuwa nao nilikuwa naona watu ambao yani ningesema ni wapinzani kabisa, yani ni wale wakorofi. Yesu aliona. Wazo lilikuwa natembea kichwani kwangu ni kwamba mwingine anaweza akadhani labda kwa sababu Yesu alikuwa Mungu aliweza kuona hivyo, lakini ingekuwa hivyo, huenda kuna wale ambao hawana uwezekano wa kuokolewa, ambao kama akina Yuda
Mm. Mm. Mm-hmm.
kwa kuwa alikuwa anaona mwisho wao, nani asingehangaika nao. Lakini kwamba alishughulika nao mpaka hatua ile, inatuambia ni kwamba aliwapa nafasi. Kwa hiyo sina udhuru leo kwamba mi sijui kesho fulani atakuwaje.
Mm.
Hoja ni kwamba ninapomuona mtu nimuone kama ambaye Yesu amemwaga damu yake kwa ajili yake na ambaye ana uwezekano wa kuwa mtu mkubwa.
Mm.
Sasa cha ajabu ni kwamba Yesu alikuwa anawaona wakati mwingine wakiwa wabaya katika hali ambayo watu wengine hawataki kuwaona, lakini yeye anaona ng'ambo ya pale. Ni vizuri kujifunza pia kikawaida kuwatazama watu kwa mtazamo chanya. Usimfikirie mtu kuwa ana makosa mpaka atakapoonekana hadharani. Kwa sababu hata watu wa saikolojia wanasema ukimfikiria mtu kwamba ananifikiria vibaya, yani hata kama amegeuka hivyo utasema unaona sasa hataki kuniangalia. Unaona sasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongeza hapo kwamba aliwaona, lakini si kuwaona tu, alitumia lugha ambayo ilikuwa inafanana nao sana. Yuko na wavuvi,
Mm.
baada ya kuambia nataka kuwapa kazi ya maana, mmechoka mno kulala kwenye bahari, maana wavuvi wanavua usiku, kwamba nataka niwatoe hapo sasa niwaweke mahala pa kufaa. Anawaambia nataka kuwafanya wavuvi wa watu. Kwa maana nyingine kwamba ninyi mko skilled tayari, yaani utaalamu mlionao sasa mnageuza kwenda kufanya kazi tofauti, ni wavuvi. Kwa hiyo mi naona kwamba pia lugha yake ilinionyesha kwamba hata mimi pale nilipo inawezekana, lakini pia aliona mbele zaidi na kuwapa nafasi.
Shukuru sana Mchungaji Mika. Sasa ni muujiza upi pekee ambao Yesu aliufanya kwa awamu mbili na tunajifunza nini katika huo, Mchungaji Mika?
Asante mwenyekiti. Moja ya visa vya pekee sana ambavyo vimetajwa katika Biblia ni kisa hiki ambacho kinatajwa katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22. Na huenda ni vizuri tusome pale kidogo. Na Marko huyu naye miongoni mwa wale ambao walihitaji kuonwa tofauti. Maana alipoenda na Paulo kwa mara ya kwanza alionekana kama anayeshindwa, lakini ndio yule ambaye ametuandikia Injili ambayo tunawatia moyo watu wote waanzie pale kama wanataka kujifunza Injili.
Mm. Mm.
Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi 26, nisome kidogo mwenyekiti.
Karibu mchungaji.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamweka mikono yake, akamuuliza, waona nini? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Sasa kama mhariri ni sio vizuri sana kuomba, lakini vizuri niombe msamaha kidogo. Katika tafsiri yetu niligundua kuna mstari ambao tuliacha neno ambalo bila shaka ni la muhimu zaidi. Katika siku ya Jumapili, ibara ile ya pili, kuna maneno, kuna wastani wa miujiza 25 tofauti iliyofanywa na Yesu. Ilipaswa kusomeka kuna wastani wa miujiza 25 ya uponyaji.
Mm-hmm.
Sio maana miujiza aliyofanya Yesu iliyorekodiwa inavuka 40.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe radhi hapa. Lakini ni mwenyekiti, katika kisa hiki ambacho tunakitazama inatueleza kwamba pamoja na kwamba Yesu alikuwa anafanya miujiza, katika hii miujiza ya uponyaji karibia nusu ya walioponya ni waliopelekwa.
Mm-hmm.
Walipelekwa na watu. Na uwezekano ni kwamba hata huyu ambaye haoni Anapelekwa na watu. Mwandishi Daktari Mark Finley anasema inawezekana hata hakuwa na imani lakini waliompeleka walikuwa na imani nusu. Kwa hiyo inatuambia kwamba kumbe tunaweza kufanya kazi tofauti, kazi ambayo huenda ni ya kuwapeleka wengine kwa Yesu hata ambao hawana imani. Alipelekwa. Lakini na hawakupelekwa tu, walienda wakamsihi Yesu. Walikuwa watambulishaji, lakini walienda wakamsihi. Hawakumlazimisha, lakini walimsihi. Inaonyesha kwamba walichukua kama hitaji lao na Yesu akalipokea. Kwa hiyo kwa kuwa mara hii tunajifunza juu ya kutafuta marafiki kwa ajili ya Yesu, tunapata picha nyingine hapa kwamba kuna watu wengi ambao Mungu anataka tuwe watafutaji, tuwapeleke kabisa. Wengine hata waamini. Kwa napiga picha unampelekaje? Labda mwalike kwenye sabato ya wageni. Labda mwalike kwenye mkutano. Kuna wakati niliona wakati wa mahubiri hapa watu kulikuwa na siku ya wanandoa.
Ndio.
Unawalika wanandoa wale wanakuja, wanashiriki katika, mpeleke katika mazingira ambayo anaweza kukutana na Yesu.
Huduma za kijamii hizo.
Huduma hizo mpeleke. Somo hili linatuambia, unajua watu wanafikiri kila ili ufanye uinjilisti lazima kila mtu ahubiri. Hii ni namna nyingine kupeleka. Mwenye kazi atakuwa ni hiyo. Lakini basi huu ni muujiza tofauti kwa sababu Yesu anaufanya katika hatua mbili. Kwanza anasema akamtoa kwenye kijiji, akamtoa nje kidogo, alafu akamtemea mate, akamgusa, alafu akamuuliza unaona nini? Ile mtu akasema naona watu kama miti inatembea. Sasa hiyo tulipokuwa chuoni watu walikuwa wanapenda ile ubiri. Inaonekana linavutia kuelezea watu kama miti wanatembea, si inatembea, si ni miti inayotembea au ni watu hao kama miti wanaotembea. Lakini Yesu anamuuliza
Aliwahi kuona lini miti?
hiyo miti. Huenda alikuwa anaona ila akapoteza maono, alafu akarudi. Kuna simulizi nyingi sana juu ya watu ambao waliona alafu wakapoteza macho au ambao hawajawahi kuona. Walipelekwa akagusa tembo. Kwa hiyo kila kitu akiambia ni kikubwa kama tembo. Lakini sababu mbili zinaelezwa ambazo yawezekana Yesu zilifanya afanye hivyo. Moja ni Yesu alionyesha huruma yake kwake. Kwa nini? Unajua kama hujawahi kuona, hebu kaa kwenye giza afu toke ghafla kwenye mwanga, utapata shida sana. Kwa hiyo Yesu alimpa phase mbili ili ajizoeze mwanga. Kwa hiyo inaonekana alikuwa anaona lakini si kwa mwanga mkamilifu. Na kwa hiyo hii inaonyesha ile huruma ya Yesu na kujali kwa Yesu, hakutaka kumexpose kwenye mwanga kwa ghafla. Lakini kitu cha pili, Yesu alitaka kufundisha kwamba hata sisi tuna wakati mwingine tunakwenda kwa stages katika kupona kwetu. Watu wanahitaji nafasi ya pili.
Yeah.
Usianze tu kisha nani tu unachukulia huyu tayari. Mpe nafasi ya pili naye ili katika ile nafasi ya pili aweze kukua. Lakini niliona wazo la tatu pia ambalo nilidhani kwamba naweza kulizungumza hapa. Yesu alionyesha kwamba kuna watu ambao wanaweza kuja kwake ukianza kwanza kwa kukidhi matarajio au mahitaji fulani ya maisha yao. Haoni, akiona inampa nafasi ya mpokea Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna kuanza kwa, unajua tunajifunza juu ya kujenga urafiki kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo namna moja ya kujenga urafiki ni kwamba unamsaidia mtu kukidhi ile hitaji lake ambalo linakuwa kama kikwazo cha kumzuia kuweza kuona. Kwa hiyo ukikidhi ile unakuta moyo wake umefunguka kwa ajili ya kupokea Injili. Labda niseme hivyo tu mwenyekiti.
Shukuru sana Mchungaji Mika. Karibu Mchungaji Tuvako.
Niungane na nishukuru, niungane na mchungaji Mika katika hilo la hawamu hizo za kupata kuponywa uwezo wa kuona. Ninadhani kama sikosei, ile sehemu ya ufafanuzi kwa mwalimu katika ukurasa wa 37 inanena kitu ambacho kilinigusa sana. Inawezekana katika paragrafu ya mwisho pale, inawezekana pia kuwa Yesu alitamani kuwafunulia wanafunzi wake kuwa kila mmoja wetu anahitaji mguso wa pili. Mara nyingi tu nusu vipofu.
Ninajikuta kwamba mara nyingi huwa tunachekana vipofu kwa vipofu. Kwa sababu tu ninyi mmevaa miwani, sipaswi kuwacheka kwamba ninyi hamuoni mimi nina.
Well.
Lakini kimsingi katika swala pia la ukweli wa neno la Mungu, kujua ukweli, kumjua Mungu katika hali za kiroho, mambo ya kiroho, mambo ya Kikristo, hatuna fursa ya kumcheka mwingine. Na ndio ni kweli kwamba huyu kipofu yeye alipitia hizo hatua kwa kweli Kristo asingeshindwa kufanya moja tu, ona, na basi ikapita hiyo. Lakini kwa sababu alifanya hili wanafunzi waone ili iwe fundisho, inakuwa fundisho kwetu kwamba sote tuna hatua fulani ya kufanya ambayo bado haijakamilika ili tuweze kufikia kilele cha kuona ambako Kristo alikusudia. Nimalize kusema tu kwenye ongezeko hilo ya kwamba hata yeye Kristo alipowafundisha wanafunzi alisema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, katika ile Yohana 16 aya 12, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Taratibu kwa hatua, tunapoelimisha wengine habari ya Yesu tuna fursa hiyo.
Amina, nawashukuru sana wachungaji kwa ufafanuzi huo. Sasa mchungaji Tuvako, ni kwa nini ilimlazimu Bwana Yesu kupita Samaria?
Nashukuru kwa swali zuri mwenyekiti. Kuna mambo mawili matatu ambayo nilijifunza katika somo la juma hili juu ya Samaria na Wayahudi. Wasamaria tunajua walikuwa na ukinzani au kutokuonana vizuri kati yao na Wayahudi. Na sijui, lakini naamini pia kwamba hata mwonekano kulikuwa na namna ambavyo waliweza kujuana.
Yeah.
Na wakati mwingine wanasema hata tunavyotamka maneno tunajua tofauti zetu. Hata katika nchi yetu ya Tanzania vivyo hivyo, pamoja na kuwa na Kiswahili kwa ambayo ni lugha ya taifa, kuna namna ambazo tunatofautiana. Wasamaria walikuwa wanatokana na mchanganyiko kidogo wa Wayahudi na wa mataifa mengine. Na walipokuja, kulingana na somo letu katika mwongozo wa juma hili, ukurasa wa 31 pale katikati, anasema maneno ambayo yako bayana juu ya historia ile. Anasema kulingana na Wafalme wa Pili sura ya 17, Wasamaria walikuwa wajukuu wa watu wa Mesopotamia waliolazimishwa na mfalme wa Ashuru kuweka makazi yao katika nchi za kaskazini mwa Israeli ya leo katika tukio la uhamisho wa mwaka 722 kabla ya Kristo. Kuna hilo la kwanza, namna yao ya historia hiyo ya kinasaba. Lakini la pili lipo la kiimani ambalo nalo limetajwa vizuri katika historia hii ya kwamba hawakubaki safi katika kanuni za kumwabudu Yehova, Mungu wa kweli wa mbinguni. Kulikuwa na mchanganyiko wa ibada ya Mungu wa kweli na ibada za sanamu. Na hivyo katika mchanganyiko huo Wayahudi waliona kwamba wao wanaona kuliko hao, maana ni vipofu kiroho na pia ni watu ambao kwa namna ile ya kihistoria wamechanganyika na wa mataifa. Kristo anapopita katikati ya Samaria, hata wanafunzi walimshangaa kwamba kwa nini sasa apite hapa? Si kuna njia nyingine ya kuzunguka? Lakini katika kila hatua, kama ambavyo somo letu la juma hili linatufundisha, hakuna jambo ambalo Kristo alilifanya bila kuwa na kusudi la kuokoa. Na hivyo anapita Samaria kwa kusudi hilo, ili akaguse mioyo ya Wasamaria wamuone Mungu wa kweli, wapate ujumbe unaowaokoa. Na hivyo kupitia kwa yule mwanamke Msamaria lile likatokea. Na hivyo hilo ni jambo ambalo liko bayana juu ya sababu ya Kristo kupita katikati ya Samaria.
Nikushukuru sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika.
Asante, niongeze kwa ni sehemu pana.
Yeah.
Wakati mwingine unashangaa kama hii saa moja huwa inatosha kujadili kitu. Lakini basi inatusaidia kuweka vidokezo vya kumsaidia anayejifunza. Wasamaria wali, kando ya kwamba wanatofautiana katika nasaba, walikuwa na ibada ambayo ni kama tena tuliwahi kujadili hapa kwamba walipokwenda kina Zerubabeli ili kujenga.
Yeah.
Hao wenzetu nao wakaomba nafasi washiriki kujenga hekalu. Waliponyimwa kwa sababu ya huo mchanganyiko. Na tulisema wakati ule kwamba Mungu alifanya vile ili kulinda utaifa ambao ulikuwa katika hatari ya kupotea. Wakaanzisha hekalu lao kule na ibada yao, lakini ilikuwa na mchanganyiko wa sanamu. Moja ya vitu vya ajabu katika somo hili ni kwamba ili Yesu afanye hiki alichofanya, alifanya vitu visivyo vya kawaida. Kwanza alienda kakaa kisimani. Na kwa hiyo Yesu anajikuta mwanamume Mgalilaya Myahudi na mwanamke Msamaria. Haikuwa jambo la kawaida. Walikuwa wakati ule ilikuwa wanasema kama unakwenda hivi na mbele ukamwona mwanamke, inabidi utafute njia ya kufunika au kuangalia mahala apite kwanza. Lakini Yesu ameenda amekaa, na sasa wataongea. Na si kwamba tu wataongea, na Yesu anaanzisha mazungumzo. Na yule mwanamke alishtuka, lakini kwanza huyu ni Mgalilaya, alafu tena ananisemesha.
Yeah.
Ingawa ilikuwa kawaida kwamba unapoomba maji, walikuwa naona kumpa mtu maji ni zawadi ya kutoka kwa Mungu, kwa hiyo haina shida. Lakini ilikuwa pia si jambo la kawaida kuomba fedha hata ya chakula kwa Wasamaria, kwa Myahudi. Hiyo ilikuwa ni jambo lisilokubalika hata kidogo. Na unajua kwa Wayahudi tulisema, Wayahudi walikuwa wanamuona mwanamke alikuwa anaomba sala ile, wanasema anamshukuru Mungu kwamba hakuzaliwa mtumwa
Sikuumbwa mtumwa wala mwanamke.
au mwanamke.
Mwenyekiti naona limemkukera kidogo.
Mwenye tumesema walikuwa. Hata hivyo tunajadili kitu tofauti alichofanya Yesu.
Yeah.
Alikaa naye pale wakati ambapo wengine wangefikiria vitu, na mtu asidhani kwamba Yesu alikuwa amekiuka taratibu za uaminifu au kutengeneza mazingira ya giza. Yesu alikuwa anataka kuvuna. Alitaka kuonyesha kwamba mnasema Samaria hawahitaji kuokolewa, lakini wameiva, wanastahili kuvunwa.
Yeah. Yeah.
Sasa hoja ni approach.
Mm-hmm.
Na inaonekana huyu mwanamke, mwenyekiti, ni alikuwa na changamoto tofauti na wenzake. Wenzake walikuwa wanachota maji asubuhi sana, lakini yeye anaenda saa 6
Mm-hmm. Yeah.
kwa sababu alikuwa anataka apishane nao.
Yeah.
Yaani akiingia asiwepo mtu. Alikuwa na challenge ya kukubalika. Sasa Yesu amemwambia kuna ambaye anaweza akakukubali, na ameingia pale. Sitaki kuingia kwenye mjadala kwa sababu ya upana wake, lakini kwamba Yesu anapoomba maji anatengeneza namna ya upendo ya kuingia kuongea na huyu mama. Mama alitaka kulivuta lile jambo liende kwenye mtazamo wa kiteolojia.
Mm.
Ninyi mnasali kule, sisi tunasali hapa.
Mm-hmm.
Ninyi Wayahudi, sisi wa Samaria.
Mm.
Lakini kila alipolipeleka hapo, Yesu alirudisha.
Yesu alirudi.
Yesu alirudisha mpaka yule mama. Mwongozo wetu unataja, nadhani kama naweza nikaona, kama sio hapa basi itakuwa iko mbele ya mwalimu.
Yeah. Mm. Kwenye sehemu ya walimu. Yes.
Samahani mwenyekiti, kwa sababu huyu mama ni wa muhimu sana kwa wokovu wa mama wengi.
Yeah, ni ukurasa wa 38 pale kuendelea.
38 na 39.
Mm.
Sasa 39, ibara ile inaanza kwa upole bila kugundulika.
Mm. Mm.
Yesu aliondoa vizuizi kati yao, alifungua moyo wa mwanamke, alafu aligusa moja kwa moja shauku ya ndani kabisa ya hitaji la uhuru dhidi ya hatia na hitaji la uzima wa milele.
Yes. Ndio.
Na anasema kwanza kabisa mwanamke aligundua kuwa Yesu alikuwa mtu mwenye haki, alafu alikiri kuwa Yesu alikuwa zaidi ya mwalimu wa kidini, alafu lazima Yesu alikuwa nabii wa Mungu.
Yeah.
Lakini mwishoni anasema mwanamke alibaini kuwa Yesu alikuwa Masihi.
Yes.
Utaona kuna siku tulijadili, nadhani ni juma lililopita, tulijadili akina Mariamu walipogundua ni Yesu wakakimbia.
Ndio.
Huyu mwanamama yuko amekuja kuchota maji, lakini alikimbia akaacha mtungi wake.
Ndio.
Akakimbia kwenda, na alifanya kitu ambacho hata sisi wengine hatukielewi mpaka sasa. Hana ushuhuda mkubwa, anafanana na yule mtu wa Dekapoli. Yeye anawaambia njoni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Haimkini kwamba huyo ndiyo Masihi. Ndio ujumbe wake.
Yeah.
Na wakamjia.
Mm.
Samaria ikamjia Yesu na wengi wakamwamini. Tena Biblia inasema kwa neno la ushuhuda wake.
Yeah.
Kwa hiyo utaona Kwamba kwa Yesu kutoa fursa kwa ambacho cha kwanza alitaka kumwambia we unasumbuka kwamba hukubaliki, nataka uone unakubalika. Na sasa utajiuliza hakubaliki, lakini amealika kijiji chote. Kwa maana nyingine kwamba ule muda aliokuwa na Yesu ule umeleta badiliko kubwa. Na hata anapoenda kwa watu hawaangalii tena kwamba huyu ndio yule ambaye alikuwa hafai. Watu wanashangaa, wanaitika, wanakuja. Kwa hiyo ulikuwa mwanzo mzuri kwa maisha ya mama yule kukubalika, lakini pia ukombozi kwa kile kijiji. Kwa hiyo ilikuwa inaniambia kuna watu tumewaona kama hawafai kabisa na hatuwezi kuwaendea. Yesu anatuambia wote ni wateja wake. Lazima tubadilishe jicho tumwendee. Ana shida ambayo anayo, ukiifikia utamtoa. Kama nimeichangia kirefu
Mwenyekiti, hiyo ni mada muhimu sana. Nadhani nikiungana na mchungaji kitu kidogo tu hapo. Kwa unajua hapa naona hawa wasiokubalika wakiwa vifaa vya ajabu. Yule katika somo lile lililopita, yule mwenye pepo yule, Dekapoli yote, kwa sababu ya yule ambaye awali alikuwa ni wa kutisha. Sasa na mama Msamaria naye katika mazingira kama haya ambayo alikuwa ni anakwepa hata kuonana na watu. Lakini basi nione kitu kimoja ambacho nimeguswa akieleza mchungaji hapa ni jinsi ambavyo hili kundi au niseme hawa Wasamaria, ninakumbuka hili la kiuhalisia tu katika maisha ya leo. Leo hatuna Wasamaria na Wayahudi hivi, lakini nakumbuka kama sikosei, katika mazingira tunayoishi nayo, kuna wakati mwingine kabila zetu wakati mwingine zinabeba sifa fulani. Sasa mahali fulani nakumbuka nimeingia mimi sekondari na sifa ile ikawa na watu fulani hivi ambayo haikuwa nzuri, sifa ilikuwa sio nzuri. Lakini nikakutana na kijana mwenzangu ambaye tulisoma naye darasa moja sekondari, ambaye mpaka leo hatujaonana baada ya hapo. Mguso wake kwangu ulikuwa mguso wa kichungaji kama sio wa kipadri, akitokea kwenye kundi hilo hilo ambalo lilikuwa na lebo hiyo fulani ambayo haikuwa nzuri, sihitaji hata kuisema.
Akitokea kule.
Nasema hivi kwa sababu ninajifunza kwa Yesu kutazama kwa jicho la wokovu. Yesu aliona hilo.
Amina, nawashukuru sana wachungaji. Sasa Mchungaji Mika, tunajifunza nini katika kielelezo cha ushuhudiaji cha Andrea?
Asante, asante mwenyekiti. Hii ilikuwa imeendelea kunigusa bado. Nilikuwa napiga picha wote natakiwa tuwe kama hao watu ambao wote tulikuwa hatufai, Yesu akatutoa tuende tutangaze.
Yeah.
Na kwa kweli Mungu atusaidie tuache tabia ya kubagua watu katika swala la wokovu, kwa muonekano, kwa jinsia, sio kwa kitu gani.
Personality clash.
Kwa sababu sisi wote ni tumeokolewa tu kwa neema.
Ni nusu vipofu.
Mwenyekiti Andrea. Kisa cha Andrea, mwenyekiti, nadhani kwenye mwongozo wetu kipo. Wakati mwingine mke wangu ananiambia kwamba niwe ninasoma hapa pia. Na siku aliangalia sema nimekuona hukusoma mwongozo. Nikaona maana yule mama. Kisa cha Andrea kinatusaidia kutazama maneno yanayosema anzia pale
Ulipo.
Ulipo.
ulipo. Na ningependa nisome, yako mafungu mengi lakini nisome moja tu, Yohana 1 mstari wa 40 na 41.
Yeah.
Yohana ni yule mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa anakaa kifuani pa Yesu, aliyekuwa wa mwisho kufa nafikiri kwa mitume wote, ambaye ameandika na nyaraka zile za Yohana. Mstari wa 40 anasema Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Walisikia nini? Yohana akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Imetajwa katika Yohana 1:29 na 36 pia nadhani. Sasa anasema ndipo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Moja ya katika mwongozo wetu mwenyekiti, kuna mara tatu mwandishi amemleta Andrea. La Andrea haonekani kuwa na maneno mengi. Yeye aliona Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, akafuata. Na sasa kazi yake rahisi ni kwamba anamwambia ndugu yake Petro, anamwambia tumemwona Yesu, yawezekana yule ndiye Masihi.
Na hana maneno mengi. Unajua ushuhuda ni juu ya Yesu.
Amina.
Na naeleza tu alichofanya.
Amina.
Unajua alifanya hivi, alifanya hivi. Bila shaka yule ndiye. Na Yesu ngoja na mimi nije nione. Kuna wakati niandaa ubiri zamani nikiwa mtaani, nakumbuka kwamba njoo uone. Ushuhuda rahisi zaidi, na ndivyo anavyofanya.
Tanzania.
Na mwandishi amemwonyesha, na kweli tunamwona Petro anakuja, na baadaye tunaona wanaingia, wanamfuata Yesu pia na yeye. Na Petro ndio huyo ambaye tunajua habari zake, jinsi ambavyo alikuja kuwa, nitumie neno leo mkuu, japokuwa na yeye hawezi kujiita mkuu, lakini miongoni mwa mitume waliofanya kazi kubwa. Andrea anaonyeshwa pia katika mahala pengine. Yesu anataka kulisha watu ambao wana njaa, watu zaidi ya 5,000, na Yesu anawaambia wanafunzi wawape chakula. Inaonekana Andrea amejenga uhusiano na kijana mdogo mwenye mikate 5 na samaki wawili. Kama hana uhusiano anaweza akamwambiaje leta? Kwa hiyo alishatafuta rafiki, sasa anamleta kwa Yesu. Na yule mtoto analeta mikate, Yesu anaibariki. Na utaona kwa huduma ile Andrea anawezesha watu wanahudumiwa, lakini yule mtoto pia anahudumiwa.
Amen.
Mhubiri mmoja nafikiri niseme Dr. Ruguri aliwahi kuonyesha kwamba vile vikapu vilivyokusanywa 10 na baadaye yule mtoto alikuwa na mikate, lakini vikapu vilivyokusanywa baadaye vilitosha kumsaidia kwenda kuanzisha grocery.
Yeah. Kufungua bakery.
Bakery, si ni bakery, si ni grocery. Lakini basi naye alienda akaanzisha. Na kwa hiyo Andrea kwa linki yake na mtoto anawezesha huduma ile inafanyika. Kuna wakati kwenye Biblia katika sehemu hii nafikiri sura ya Yohana 12 mstari wa 20 kama sio hiyo, kuna Wasamaria Wayunani niseme wanakuja wanamwona Filipo,
Ndio. Wayunani. Ambao ni ndugu, Filipo ni ndugu yao.
ni ndugu yao, na sababu ni kwamba hawezi kuingia ndani pale.
Yeah.
Kuna kuta za kuwatenga Wayunani na Wayahudi. Wao wanapofika wanamwambia tunataka kumuona Yesu. Filipo anaenda kwa Andrea. Alafu Andrea na Filipo wanaenda kwa Yesu.
Yeah.
Na kisha Yesu anakutana na kuanza kuzungumza jinsi alivyokuja kwa ajili ya jamii yote. Ni kuna kalinki fulani kazuri, unaanzia mahala fulani rahisi.
Yeah.
Andrea anatuonyesha kielelezo kwamba huna haja ya kuhangaika kwenda kutafuta watu mbali. Actually mimi nilikuwa nataka niigeuze kidogo. Sio tu mahali ulipo ila pia na kile ulicho nacho. Musa alikuwa na fimbo, Mungu aliitumia hiyo, alianza kufanyia kazi. Katika kisa hiki kuna mahala ameonyesha Mama White akiwa ametoka kwenda kutafuta beri, na wanapofika eneo lile la kutafuta, wengine wanaenda mbali kutafuta, wanarudi na vikapu vitupu.
Ndio.
Yeye pale pale anajaza.
Yeah.
Kwa maana nyingine tunaenda mbali mno. Kama nataka kuwa mwinjilisti, nataka kuwezekana ni hubiri mahala ambapo nitahubiri dunia yote. Kumbe pale pale uinjilisti rahisi, kama kuchukua kitabu unampa mtu,
Yeah.
kama kualika mtu au kutuma ujumbe hata kwa njia ya mtandao. Anzia pale pale ulipo. Kwa kuwa moyo umetolewa kwamba unataka kutumia ile njia kumleta mtu kwa Yesu, kazi yako itakuwa effective. Kwa hiyo katika kisa hiki cha kuanzia mahala ulipo, mwenyekiti, nisome mahala paragrafu ya mwisho katika sehemu ya ukurasa wa 32, sanaa ya uongoaji roho, anasema fikiria juu ya watu walio karibu nawe wasiomjua Yesu.
Yeah.
Je, wanapokuangalia wanaona mtu aliye na huruma na anayejali? Je, wanaona amani na kusudi wanalolitamani? Je, maisha yako ni tangazo la Injili? Tunatafuta marafiki kwa ajili ya Mungu kwa kuwaeleza habari za Yesu. Wanakuwa marafiki wa Kristo au wa dini nyingine, na hatimaye tunawaeleza ujumbe wa Mungu wa kweli wa Biblia. Mwandishi ameanzia kitu ambacho labda hatujakikaza sana, kwamba natakiwa mimi mwenyewe niwe ninakaribisha, yani mvuto wangu uwalete, na wakishakuja niwapeleke kwa Yesu.
Amen.
Wanaweza kuwa mwanzoni tumekuwa marafiki, lakini ni wa dini zingine, Lakini wanapokaa na mimi nakuwa na fursa ya kuwapeleka. Na wakati mwingine ni jambo rahisi tu. Mbona wewe ni mpole sana? Mbona wewe sikuoni? Mbona wewe Nielezwa mahala fulani ambapo nyumba fulani mke alikuwa anapigwa kila siku. Sio Msoma.
Mbona unakimbia kabla hujakimbizwa?
Na nadhani watu wa Msoma tumeonewa sana. Kwa muda mrefu tumeonewa. Lakini anaweza kuwa mtu wa Msoma ila anaishi kwingine. Basi ila wanasema walikuwa wanapigana kiasi kwamba ilitokea wiki majirani wakakosa ile show ya kila siku. Walishazoea kusikia vilio muda fulani. Wakashangaa wiki nzima. Wiki ya pili wakaenda kumuuliza kabisa. Alikuwa anasimulia mchungaji mmoja, anasema alikuwa kwenye mtaa huo. Anasema akaenda kumuuliza, mwenzetu imekuwaje? Yaani eti unauliza mbona upigi tena? Ni jambo la ajabu kidogo mtu kuuliza mbona upigwi tena?
Mbona ngumi zimekoma?
Na yule akamwambia mume wangu amepokea imani. Imani Baada ya kupokea anipigi tena. Kweli nataka nijue hiyo imani. Hiyo ambayo alipoipokea kupigi. Na anasema ile familia waliingia kanisani kwa sababu tu mama hapigwi tena.
Amina. Amen.
Kwa hiyo tuanzie pale mwenyekiti, hata kwa kuacha kupiga.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tutakuja kwako hivi punde. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni somo la tatu katika robo hii ya tatu ya mwaka 2020 ambalo linasema kuwaona watu kama Yesu anavyowaona. Naamini umebarikiwa sana na sehemu hii ya kwanza. Tumeona jinsi gani Yesu alivyokuwa anawaona watu na tunaanza kupata mfano wake hapa ambao tunapaswa kutekeleza. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde, usiondoke kando ya runinga yako ili uzidi kubarikiwa sana na uchambuzi unaopatiwa na wachungaji hapa. Barikiwa sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la tatu katika robo ya tatu ya mwaka 2020, somo linalosema kuwaona watu kama Yesu anavyowaona. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, na tunaporejea tena, Mchungaji Tuvako, ulitaka kuongeza jambo katika kielelezo cha ushuhudiaji wa Andrea. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Mchungaji ameeleza vizuri sana juu ya uzoefu wa Andrea ambao ulikuwa wa pekee katika kundi la wanafunzi wa Yesu au mitume. Niliguswa pia na namna ambavyo hata Filipo anapotafuta namna ya kupeleka ujumbe wa ndugu zake wa Yunani, maana Filipo alikuwa Myunani kwa asili. Anaenda kwa Andrea, haendi kwa Petro, haendi kwa hao wengine wala Yuda Iskariote, na hapana, anaenda kwa Andrea ambaye anajua huyu jamaa uinjilisti uko moyoni, hivyo anakuwa kiungo namna hiyo, na inakuwa ni ameanzia mahali sahihi. Na lakini la pili la mwisho ambalo niliguswa kulidokeza hapa pia ni jinsi ambavyo kwenye ukurasa ule wa 32 pale katikati kabisa anaposema huhitaji kuwa msomi mkubwa, mnenaji mkubwa, mwenye talanta kubwa kuliko wote ulimwenguni. Hata kama baadhi ya karama hizi zinaweza kuwa na msaada zikitumiwa vizuri, hatimaye hitaji lako kubwa, kumradhi, ni kumpenda Mungu na kuwapenda watu. Ikiwa uko tayari kushuhudia, Mungu atakufungulia njia ya kufanya hivyo. Sasa hili ni jambo muhimu kukumbuka ya kwamba wapo ambao wameichukua hii kwamba huhitaji kuwa msomi, Yeah, halafu anakomea pale, anasoma tu Biblia yake vizuri na mwongozo wa kujifunza Biblia, maana Yesu anakuja upesi na hivyo lazima kuwa mwinjilisti, kuongoa roho. Hiyo ndiyo juhudi ya msingi ambayo tumepewa, ni kazi ya msingi tuliyopewa kama waumini. Anapolisemea hili amesema kwa ulinganifu vizuri ya kwamba hii haimaanishi kwamba haya mengine sio muhimu. Ukianza pale ulipo, ina maana uendelee. Kama hapo ulipo elimu yako ndio hiyo tu, haimaanishi basi ukomee hapo. Ina maana pia ya kwamba zikiongezeka hatua zingine za maarifa zitachangia katika kuifanya kazi ya uinjilisti kwa namna iliyo bora zaidi.
Nakushukuru sana mchungaji.
Hapo kuna kitu kidogo mwenyekiti, iko dondoa, bahati mbaya kwa sababu sikujua kama itahitajika hapa, sikuichukua.
Karibu mchungaji Mika.
Inaongeza hapo hapo kwa wazo lako. Mama White anaandika kwamba Mungu akiwa na watu wanaomcha na waliojitoa kwa kazi yake atawatumia kufanya kazi kubwa. Alafu anaongeza, akiwa na watu wanaomcha na waliojitoa kikamilifu kumtumikia na waliopata elimu atawatumia kufanya kazi kubwa zaidi.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kila mmoja kwa kadri Mungu alivyompa karama anategemewa kufanya kwa kiasi kile.
Yeah. Yeah.
Asiye na elimu ya daraja fulani asisingizie kwamba kwa sababu mimi sina. Lakini aliye na elimu ya daraja fulani asijifiche kwamba kwa sababu si lazima nitumie elimu. Mungu amekupa ataidai na anataka aitumie, ndio maana ameitoa. Kwa hiyo nilivutwa nikasema nikuchomekea hapo ako kadondoo
Niende katika kuchomekea huko mwenyekiti.
Karibu mchungaji.
Niungane naye kwa jambo la mwisho ambalo nafikiri ni muhimu sana tusilisahau. Changamoto ya kuanzia pale ulipo inahusiana pia na kuanzia nyumbani. Wakati mwingine pagumu sana kuanzia nyumbani. Hata Bwana Yesu alisema kwenye ile Mathayo ngapi? 13, fungu la nadhani kwa fungu la 57 kwamba nabii haheshimiki pengine, anaheshimika pengine isipokuwa nyumbani.
nyumbani.
Kuna changamoto nyumbani, lakini Yesu alionyesha alianzia nyumbani pia. Andrea alianzia kwa ndugu. Kuna uwezekano huo yapasa tufanye. Mtaalamu mmoja anasema hivi vidole vitano vinaweza kuwakilisha watu wa karibu sana, ndugu, jirani, kwa namna hiyo kwamba wanaweza kuwa ndio wagumu zaidi kushughulika nao. Lakini basi hilo ni muhimu kukumbuka, ukianzia nyumbani ndio wito wako awali.
Sawa sawa, nawashukuru sana wachungaji. Sasa nini maana ya macho ya ukuaji wa kanisa kulingana na somo letu, mchungaji Tuvako?
Na nashukuru mwenyekiti, hili nalo ni jambo la msingi sana katika somo la juma hili. Namna Kristo alivyofanya kuonesha fundisho kwa matendo, jinsi tunavyostahili kufanya katika kukuza kazi yake, kukuza kanisa lake, kuongeza mwili wake, mwili wa Kristo. Na hilo limewekwa vizuri kwenye ukurasa wa 33 wa mwongozo wetu. Nilipenda sana kauli ambazo zimetumika pale. Kwanza kuna mifano kadhaa, kuna mafungu ambayo yametusaidia kuelewa watu ambao inawezekana katika mazingira yao walionekana ni wagumu, lakini walikutana na ukweli na ikawa vizuri zaidi, licha ya kuonekana au kufikirika katika jamii zao kwamba walikuwa wagumu. Mmoja anayetajwa ni yule katika Mathayo sura ya 4. Nadhani ni vizuri tukaiangalia ile wale wanafunzi wenyewe wanapoitwa Mathayo ile 4 ambayo ndio fungu letu pia kuu linapokitwa pale, aya ya 18 na ya 19, neno la Mungu linasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Yes.
Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Inachonigusa sana juu ya kauli hii ambayo tulikuwa tunaongea na mchungaji kwamba kuna mambo ambayo Kristo anayasema kwa namna iliyo sahili sana, na pia mwandishi aliyeshiriki kuliandaa somo la robo hii ni mhubiri ambaye ana karama ya kuweka mambo kuwa rahisi kueleweka na kwa lugha nyepesi.
Nikashangaa lugha Bwana Yesu aliyoitumia akiwaita Petro na wenzake waliokuwa wavuvi wa watu ambao hawakuwa na, katika sehemu nyingine ya Biblia inasema hawakuwa na maarifa au elimu. Lakini inawezekana kwa namna hiyo pia walikuwa wagumu katika jamii yao. Na anapowaita anaeleza kabisa kile anakwenda kuwafanyia. Licha ya kwamba amekieleza kwa urahisi na kwa namna sahili, lakini amekitaja kabisa, ninakwenda kuwabadilisha, nitawafanya. Siwaiti tu ili mje tu mkaendelee na biashara iliyo bora fulani, lakini ninawaita ili niwatengeneze kuwa hivi. Na hivyo nao wakakubali, kwa sababu ametumia hata lugha kama ambavyo pasa alisema ya mazingira ya pale walipo wavuvi. Sasa wanakwenda kuwa wavuvi wa watu. Jambo lingine katika sehemu hiyo ambalo linigusa ni juu ya yule mwandishi aliyekuja akataka kumfuata Yesu, na katika mazungumzo yale kwenye Marko sura ya 12 aya 28 hadi 34, pengine mtazamaji anaweza akaisoma kwa wakati wake. Huyu mwandishi anapohojiana na Kristo juu ya swala la afanyeje apate kufuatana naye, Kristo anapomwambia umezishika amri, anazitaja zile, ndipo yule mwandishi anamrudia Bwana Yesu, anamwambia umesema vyema. Halafu anafafanua kile ambacho Bwana Yesu amekisema. Bwana Yesu anapomsikiliza, anapomaliza anasema wewe hauko mbali.
Uko mbali na ufalme wa Mungu.
Sasa najiuliza alikuwa karibu kiasi gani? Je, ilitosha kuwa karibu au kuwa ndani ya ufalme? Kwa sababu kuambiwa hauko mbali ni kama ule mchezo wa watoto, unafichiwa kitu alafu unaambiwa ukifika karibu, wewe ambaye unatafuta kile ambacho kimefichwa, wanasema moto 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 moto, alafu ukienda mbali nacho baridi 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 hivi. Sasa hii ya kuambiwa upo karibu ni kama ni moto kweli kweli, amefika karibu. Kwa nini asifike tu kabisa akawa ndani ya huo ufalme? Uko karibu. Na hiyo inanionyesha alikuwa anashughulika na akili yake. Huyu bwana ni mtu mzuri, huyu bwana anaonekana kweli ana shauku ya ufalme, lakini hajafika kabisa pale. Ana filosofia zake, na hivyo Kristo akashughulika naye kwa namna chanya. Kama kwa alivyofanya na mitume, akafanya na mwandishi, vivyo hivyo akafanya na yule mwizi msalabani. Hakukuwa na namna ya kukosoa, ya kulaumu, ya kupambana. Ilikuwa namna ya kuvuta, ya kutia moyo, ya kuanzia nao pale na kwenda nao mbele. Nimalizie hili kwa kusema, unajua kuna misemo hata katika jamii zetu. Katika Kiswahili wana msemo siku hizi, akimwaga ugali nitamwaga mboga. Hiyo inamaanisha akiwa na shida fulani unaongezea nyingine ili kuona kwamba yeye unamshinda kwa hoja au kwa namna zile. Kristo aligeuza shavu la pili. Aliwachukua wale ambao walikuwa katika mazingira ya kufikiria ni wagumu na kuwafanya kuwa wema, kwa sababu jicho lake liliona wokovu.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, tunajifunza nini kuhusu kutambua fursa za Injili kupitia kwa Paulo na Filipo?
Asante mwenyekiti. Nadhani ni swali la msingi sana kwa sababu linatukumbusha kwamba hii kazi ya Injili ni kazi ya Mungu na sisi tunatumwa na yeye anatuma jeshi kubwa linaambatana nasi.
Amina.
Nyakati zingine tunaomba, tunaenda kwenye kazi. Nyakati zingine Mungu anaweza akaingilia kazi kabisa, akabadilisha hata mwelekeo. Kwa mfano wake ni ule ambao Paulo anasema usiku ule alikuwa katika tafakari, akaona maono yanamwambia vuka uje huku Ulaya, uje Makedonia, uje utusaidie. Kwa maana nyingine Mungu aliingia moja kwa moja akamwambia nenda na sasa nataka uchukue fursa hii uelekee huku. Na labda ndio maana tunaomba kabisa ili Mungu aingilie. Niliwaambia vijana wanaoana, akiwa naomba asiombe Mungu naomba nipe fulani, omba tu kwamba Mungu nionyeshe anayenifaa.
Sasa au kama umeanza unaambia naomba kama ndiye aendelee, kama siye aondoke. Sasa hiyo ako kakuondoka hawakapendi sana. Sasa kunataka ibada ya kae. Sasa hata kwenye kazi yetu tunapoanza ile mipango tunaambia Mungu atuonyeshe.
Yeah.
Mwingine ambaye ukiondoa Paulo ambaye aliambiwa vuka uje Makedonia, na kwa kweli alipovuka kazi ikaanza, ni Filipo ambaye tumemtaja muda si mrefu kwamba alikuwa Myunani.
Yeah.
Anaonekana Roho wa Mungu anamwelekeza kwenda kumhudumia Mkushi. Mkushi yuko kwenye gari lake la kukokotwa lile, na anaonekana alikuwa ametoka Yerusalemu kwa ibada, na Filipo anaambiwa nenda, akaongozwa na Roho akawa karibu naye, na anamuuliza unaelewa? Na ile Mkushi anamwambia nitaelewaje bila mtu wa kunifafanulia? Basi anasimamisha gari lake, Filipo anapanda. Filipo anaanza kufundisha. Unajua wakati mwingine kuhubiri, pastor, ni kazi ngumu, hasa unapoanza kutoa wito. Unaweza kutoa wito mpaka ukakasirika, mpaka ukataka kuwalaani watu. Mjue mtakufa. Mungu anatuma alafu hamtaki kusikia sauti yake. Lakini Filipo yeye hata kabla hajafika kwenye wito anashangaa mtu anamwambia haya maji si yanabatiza? Kwa nini usinibatize? Filipo anaambia ukiamini. Yaani mwito ni kama amejitolea yeye mwenyewe yule. Filipo anaambia kama unaamini, anasema wakashuka, ambia naamini. Wakashuka akambatiza. Na anapomaliza ubatizo Filipo anaondoka. Kwa hiyo ziko nyakati Mungu anakuimpress kabisa kwamba hapa nenda hivi.
Yeah.
Kwa sababu yeye ndio mwenye kazi. Nafurahia ile aliyosema Yesu hana budi kupita Samaria. Alikuwa ameshaona kuna uhitaji. Tukimruhusu Mungu kwa maombi ya dhati kabisa na ya bidii, atatuelekeza mahala ambapo watu wameandaliwa. Tusipoomba tutaenda tu mahala ambapo sipo na tutashangaa. Kwa sababu tungependa Mungu atupeleke pale ambapo anasema sasa fanya hapa, sasa fanya hapa. Na utaona kwamba walipotambua kwamba Mungu ndivyo alivyoelekeza, wakatumia fursa zile na neno la Mungu likafika Samaria na Makedonia. Na nadhani Mungu anafanya hivyo zaidi pia.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, unaweza kusema nini juu ya wazo kuu la somo la juma hili?
Ninakushukuru mwenyekiti, nimeshukuru jinsi ambavyo nimeona picha ya kazi ya Filipo na namna ambavyo fursa zinawekwa wazi. Juma hili somo letu limeonyesha jinsi ambavyo mara nyingi hatuoni namna Yesu anavyoona. Na lilianzia hapo, linakwenda hivyo katika mtazamo huo wa kuhitaji kubadilishwa mtazamo. Kubadilisha mtazamo sio kazi ndogo, lakini ni hakika kabisa kwetu kama binadamu hatuwezi. Na yule anayetufanya kuwa watu wake anaweza kutufanya kuwa na mtazamo wake. Ndiye anayeweza kutuvisha miwani yake, na hiyo ndiyo inaweza kuona kama ambavyo inastahili tuone. Nisome tu kitu hapa katika sehemu ya Ijumaa ambacho kinaambatana na hitimisho hili zuri juu ya wazo kuu, kwamba katika ukurasa ule wa 35, kwa macho yaliyopakwa mafuta ya Mungu, Yesu aliyaona mavuno mengi mahali ambapo wanafunzi waliona upinzani peke yake. Yaani walichokiona ni wao ni tumeshindwa hapa, hawa wamegoma, hawa haiwezekani, hawa hawawezi kuokolewa. Kristo yeye aliona mavuno. Samaria aliona. Halafu anamaliza, Kristo alikuwa na suluhisho gani kwa tatizo? Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Yake.
Suluhisho ni kumwomba Mungu akutume katika mavuno yake. Ukitumwa na Mungu utamuona mtu kama Mungu anavyotaka umuone.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako na washukuru wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la tatu, kuwaona watu kama Yesu anavyowaona. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao umepatiwa hapa na wachungaji. Basi endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30 Ili uweze kubarikiwa sana na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia kama vinavyoletwa kwako na wachungaji hapa. Tunapohitimisha somo letu la leo, karibisha mchungaji Tuvako atupatie ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Mungu muumba wa vyote, mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe ambaye wokovu umeliweka kuwa neno kuu kwa ajili yetu kwa sababu ya upendo, tunakuhimidi na tunakusifu, maana wewe umetekeleza azma yako kwa ajili yetu. Tusaidie kwa sababu sisi tumepungua sana katika namna yetu ya kutazama, kuangalia, kuona. Hatuwezi kuona watu wengine, hata kujiona sisi wenyewe kwa namna unavyotuona. Tusaidie kuweza kuona kama Yesu, na kwa uwezo wako sisi wenyewe tuokolewe, na kwa watu wengine pia tuweze kuwa vyombo vya kuwaleta kwako. Asante kwa kutusikia, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Wachungaji nawashukuru sana.
Amina.
Karibuni tena katika kipindi kijacho.
Asante.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Bernard Chikoola akituchanganyia picha Benson Joseph, na mafundi mitambo wetu Eltumaini Mbwambo, Donald Fisco na Namwai Mbuji. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Hadi wakati mwingine, na kutakia baraka za Bwana.